Shalom, shalom, shalom marafiki zangu katika Kristo Yesu. Namshukuru Mungu sana ambaye ametupa neema na baraka katika upendo wake. Ni siku nyingine ambayo nina kila sababu ya kumwambia Bwana asante kwa upendo mkuu ambao ametujalia. Ndugu yangu mpendwa, nyakati tunazoishi ni nyakati za hatari, ni wakati ambapo kila mtu anapaswa kuwa makini. Katika kitabu kile cha Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ya 3, unaweza kusoma kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inatuambia nyakati za mwisho zitakuwepo nyakati za hatari. Anasema tena uhatari wenyewe uko kwenye haya yafuatayo. Jambo la kwanza inaonyesha watu watakuwa wenye kupenda anasa kuliko kumpenda Mungu. Watu watakuwa wasaliti, wasiopenda wakwao, wakaidi, wasiopenda suluhu, watu ambao ni wasingiziaji, wenye mfano wa utauwa, lakini wanakana nguvu za Mungu. Hizi ndizo tabia na nyakati hizi za mwisho za hatari. Biblia inatuambia miongoni mwao wako watu ambao wanajiingiza katika nyumba za watu na kuchukua wanawake waliojaa mzigo wa dhambi. Wako watu ambao wanajiingiza ndani ya ndoa za wenzao, alafu baadaye unashangaa wamekuja madhabahuni na kuna wachungaji wanawafungisha zile ndoa. Mimi nataka nikwambie hiyo ni batili kabisa mbele za uso wa Bwana. Maana hiyo kwenda kwenye ndoa ya mtu mwingine na kutwaa mwanamke wa mtu mwingine na kumfanya kuwa mke wako inaonyesha huo ni uovu mkuu. Maana Biblia inatuambia ndoa na iheshimiwe na watu wote. Tena Biblia inatuambia katika kitabu cha Waebrania, anasema ile sura ya 13 ule mstari wa 4, anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, na tena malazi yawe safi. Kwa nini wewe unapenda kuingia kwenye ndoa ya mtu mwingine na kumchukua mtu yoyote mateka na kumfanya kuwa wa kwako? Ninakuonya katika jina la Bwana, achana na hiyo tabia, maana hiyo ni sifa ya nyakati za mwisho, ni sifa.